Wa ukame huachi ninyauke, kupenda. Oh, Jesus. Ulinyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, Bwana, kupenda, nakupenda. Yes, Lord.
Kanda rabosh. Rindo sikiria masanda kabosh. Rikanda rasandoro shikiririnda.
Yende sikiria mandara bashekirianto kabasanta kabori ananda. Kanderi kama sato robose kechi kita karasi andosh. Rindo kama ndarasiri abasha. Kando sekeri amasha koro sika narashi. Kando sereri ando shekeri abasi. Kanda rabasa karabosh. Kori kabashanda raos. Rindo sekeri amasha karaos. Endelea kuliadhimisha jina la Bwana. Yuko humu ndani. Yuko humu ndani. Yuko humu ndani. Uwepo wake umetufunika. Nguvu zake zimekufunika. Mahali popote ulipo, uwepo wa Bwana umekufunika. Nguvu za Mungu zimekufunika mahali popote unapotufuatilia. Kama zilivyotufunika mahali hapa, zimekufunika na mahali unapotutazama pia. Liadhimishe jina la Bwana. Liadhimishe jina la Bwana. Liadhimishe jina la Bwana. Liadhimishe jina la Bwana. Litukuze jina la Yesu. Litukuze jina la Yesu. Yesu ametukuzwa. Yesu ametukuzwa. Yesu ametukuzwa. Yesu ametukuzwa. Yesu ametukuzwa. Rona kasakaraba. Rekosa kanda rika bashanda rasiki. Roboshe keria masandara. Rakose kepeshe keria. Roboshende rika masaka. Rapa kosoko roboshe kere. Ridosi kiria masanda rabosh. Nguvu za Mungu zimekufunika. Uwepo wa Bwana umekufunika. Nguvu za Bwana zimekuatamia. Jesus. Funika macho yako niombe. E Mungu, wewe ni Mungu. Zaidi yako hakuna mwingine. Wa kufanana na wewe hayupo na hata kuwepo. Wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni mtakatifu. Mbingu ni kiti chako cha enzi na nchi ni sehemu uliyoweka miguu yako. Tunakushukuru e Bwana kwa neema yako. Tunakushukuru e Mungu kwa ufunuo wa neno lako. Tunakushukuru Baba kwa maarifa yaliyo katika neno lako. Ninaomba saa hii e Baba, kufundisha kwangu kusio kwa hekima ya kibinadamu yenye kushawishi akili za watu wako mahali popote wanaponisikiliza na hao walioko hapa, lakini kukawe kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani ya watu wako isikae katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu zako. Ndio ujasiri tulio nao kwako, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yako unatupa. Ninaiachilia damu ya Yesu Kristo, ninaiachilia damu ya Yesu juu ya kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa ninateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, fikra za watu walioko hapa na fikra za watu maeneo mbalimbali wanaotusikiliza. E Bwana, tunateka nyara fikra zao zipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuseme amen. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani, hebu punga mkono wako namna hii. Ninachoamini ni kwamba leo Mungu atafanya makubwa kuliko jana, na kwa habari ya kesho atafanya makubwa kuliko leo. Kila siku Mungu anafanya jambo kubwa kwa utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Nimeona watu mahali kwenye mitandao wanaotufuatilia na walikuwa na kiu ya kuweza kuona kama wanaweza wakatoa sadaka yao, na Mungu hajawazuilia. Labda kesho tutawapa namba za simu na kwa imani tuwaruhusu kutoa sadaka, kwa sababu kama neno la Mungu linafika mahali walipo na wanasikia moyoni kutoa sadaka, lazima tuwatengenezee mechanism ya namna ambayo wanaweza wakafikisha sadaka yao kwenye madhabahu na tukaomba pamoja nao. Sio maagizo ya kwangu, ni kitu nilichokisikia rohoni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunatamani pia Mungu anapotutembelea hapa awatembelee na wao mahali walipo, ili ile baraka tunayoiona hapa na wao waione pia, kwa sababu neno la Mungu halina kizuizi. Umbali sio kizuizi. Mungu anaweza akawafikia mahali walipo na wakapokea Roho Mtakatifu na wakaona baraka ya Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni aliyetoka kumsifu Mungu na kumwabudu mbele yenu anaitwa Joyce Ombeni Msuya, ni mjomba wangu, kwa sababu mama mkwe wake ni dada yangu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni mwema. Uwepo wake umetufunika na ninashukuru kwa ajili ya kila mmoja kwa nafasi yake. Wako waombaji ambao siwajui na wengine wanaomba sana, lakini Mungu ninayemtumikia anawajua. Wako wanaoomba hapa, Mungu atawabariki pia. Kila mmoja tu anaposimama kwenye nafasi yake, Mungu anakwenda kumgusa kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mkae tu na kujua tulivyo hapa ni matokeo ya majibu ya maombi yenu. Tuendelee kuomba kwa kadri siku zinavyosogea, na wamekuja wa upande mwingine, wako huku ndani, na ijulikane leo kama Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayeishi, itajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundisha habari za Roho Mtakatifu na nyakati za mwisho. Kama Mungu amekusudia kupitisha la kwake, yeyote anayesimama njiani atakutana naye. Yeyote anayesimama kati yangu na ninyi kuzuia ule ujumbe usifike kwa usahihi na kwa kiwango alichokusudia Mungu, nguvu za Mungu zitamkamata, ili mjue ya kwamba yuko Mungu aonaye, kwa hiyo ana macho. Yuko Mungu asikiaye, kwa hiyo ana masikio. Yuko Mungu anayetembea kwa sababu ana miguu. Yuko Mungu anayegusa watu wake kwa kuwa ana mikono. Yupo hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe habari za Roho Mtakatifu katika nyakati hizi, ya kwamba nataka nifundishe habari za mtikisiko unaopita kwenye ardhi kuleta matokeo. Mtikisiko wa kimungu unaopita kwenye ardhi kuleta matokeo. Uandae moyo wako ili Mungu atakapokuwa anapita asikuache. Sijui kama unafahamu, lakini ufahamu ya kwamba katika nyakati za mwisho zilivyoanza kuhesabiwa tangu ile siku ya Pentekoste, kama tulivyoanza mwanzoni, ilikuwa ni wakati Roho Mtakatifu ameachiliwa juu ya wote wenye mwili. Na alichonieleza ni kwamba ndani ya nyakati za mwisho kuna uamsho, na huwezi kuzungumza habari za uamsho ukamweka Roho Mtakatifu pembeni. Nataka tu fikra zako zikae katika namna ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, lakini kuna uamsho ambao Mungu ameuachilia juu ya taifa na ulimwenguni. Amen. Uamsho katika eneo la maombi. Kwa hiyo utasikia tu kuhimizwa kukesha katika maombi. Uamsho katika habari za kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kuwasaidia wengine ambao bado hawajamjua Yesu wamjue Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nataka nikuletee baadhi ya mistari na ninatamani kwamba Mungu atusaidie tupate nafasi ya kuomba pale mwishoni kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokuwa pakatikiswa. Baada ya kutikiswa, nini kilitokea? Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inamaanisha palikuwa na mahusiano kati ya ardhi waliokuwa wamesimama na ujio wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema hata walipokuwa wamesimama mahali pale palipotikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Kuna jambo kwenye maisha, kuna ardhi uliyotokea itikiswe, uzione nguvu za Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa anachozungumza. Kwa sababu Biblia inasema wazi ya kwamba walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, alafu wote wakajaa Roho Mtakatifu. Inawezekana umekuwa ukisoma huu mstari mara kwa mara, lakini bila shaka hukuweza kulinganisha mahusiano yaliyopo kati ya wao kujazwa Roho Mtakatifu na mahali waliposimama kufanyeje? Kutikiswa. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Inamaanisha kulikuwa na vizuizi vinavyomzuia Mungu ndani ya ardhi, vitikiswe kwanza ili waone matokeo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mwambie aliyoko karibu na wewe, kuelewa ni maamuzi. Kwa kuna eneo katika ardhi litikiswe kwanza, uzione nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kwa kuna mahusiano fulani kati ya mahali unapoishi na Ikabodi na kutokuwepo kwa utukufu wa Mungu. Sijui kama mnafahamu ya kwamba nguvu za Mungu zinaweza zikakaa mahali. Tuliwahi kufanya semina na kwa sababu ya wingi wa watu tulifanyia nje. Wakaweka viti, tukaendesha ile semina tukamaliza. Nguvu za Mungu ziliposhuka, baadaye tulikuja kugundua ya kwamba hazikushuka tu juu ya watu, zilishuka mahali tulipokuwa tumesimama. Tumefunga ule mkutano, tumetawanyika, kila mtu ameenda kwake. Ilikuwa kwenye majira ya saa 1:30. Kuna waimbaji katika lile kanisa walikuwa wameenda mahali nje ya mkoa kumtumikia Mungu. Siku hiyo tunamaliza, wao wanarudi. Waliporudi walipaki gari yao pale uwanjani tulipokuwa tukiendesha ile semina ya neno la Mungu. Wakati wanashuka kwenye gari, waliposimama pale, nguvu za Mungu zikawashukia. Wenye mapepo, mapepo yakatoka. Sasa sisi tuko nyumbani, anapiga simu mmoja anasema, mtumishi Bwana asifiwe. Anasema amen. Akasema semina bado inaendelea uwanjani. Tukawauliza nini kimetokea? Akasema wamekuja watu tunawafahamu kabisa, nguvu za Mungu zimewashukia, lakini sisi hatukuwepo. Ukae na kujua nguvu za Mungu zinaweza zikahifadhiwa katika ardhi na zikaleta matokeo kwa wakao. Biblia inasema pale walipokuwa wamesimama, cha kwanza palitikiswa. Baada ya kutikiswa, wote wakajaa nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaomba kwenye kanisa ulilotokea, na Mungu akiona kuna mahusiano fulani ya kiuamsho kati yako na ardhi uliyosimama, na akitaka kuachilia nguvu zake juu yako, baada ya wewe kuomba, mahali ulipo patatikiswa. Na ninaona mtikisiko Kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwenye makanisa mpaka kwenye biashara. Haleluya! Mwambie jirani yako kuna uamsho, kuna mtikisiko. Mwambie tena kuna uamsho, kuna mtikisiko. Ngoja nikuonyeshe reference nyingine. Kitabu cha Hezekia sura ya 37. Mwambie anayeketi karibu na wewe, kuelewa. Kuelewa ni maamuzi. Ni kweli kabisa. Kuelewa ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena kuelewa ni maamuzi. Biblia inasema Ezekiel sura ya 37 mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana. Matokeo ya tetemeko ni mfupa kusogeleana. Unasema hii imekaeje? Ukiona mahali hakuna team spirit, hakuna umoja, shida iko kwenye ardhi. Biblia inasema hivi, akatoa unabii. Baada ya kutoa ule unabii, anasema hivi, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi. Baada ya tetemeko, ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzake. Nizungumze kidogo. Niliona haya maono waziwazi kwenye hii wilaya ya Mvomero, kwenye hii Turiani, ya kwamba iko mifupa ambayo kila mfupa uko mahali pake, kila mfupa uko mahali pake, kila mtu anataka asimame kivyake vyake, kivyake vyake, lakini kuna roho ya Mungu inapita na kuleta mtikisiko. Kila mfupa utatafuta mfupa mwenzake. Kwa hili neno ni la kwako. Usijaribu kusema ni la mahali fulani. Yule ambaye ameanzisha huduma anataka tu ya kwake tu ikae pale, na mwingine ana kikundi cha kwake cha chumbani, na mwingine ana kikundi cha kwake cha sebuleni. Saa inakuja ambayo imekwisha kuja, kwa sababu linatokea tetemeko katika ulimwengu wa roho. Na mimi nakuambia, baada ya semina hii, kila mfupa ulioko hapa utatafuta mfupa mwenzako. Utatafuta mfupa mwenzako. Ili neno haliko mbali. Kwa sababu kila mmoja ataanza kugundua ya kwamba kuna vitu hawezi kuvipata mpaka amemtafuta mwenzake. Ile ya kusema roho atasema na mimi, hatasema na wewe. Kile cha kwako atakiweka kwa mwingine, na kile cha mwingine atakiweka kwako. Siku Mungu ananifundisha katika huu utumishi, nilikuwa nikimpa ushuhuda baba mchungaji. Nilikuwa nikiwaombea wengine wanafunguliwa, nikijiombea mwenyewe hata sifunguliwi. Kuna siku nimeenda namtumikia Mungu, naumwa mwili mzima, homa iko 39 karibia 40. Saa zingine nilikuwa nafundisha kwa sauti ya chini, watu wakafikiri ndio staili yenyewe, kumbe nikiongea kwa nguvu kichwa kinauma. Nguvu za Mungu zikashuka. Niliponyosha mkono namna hii, watu walipona wengi. Unajua kilichotokea? Walipona wao, mimi sikupona. Nimerudi naumwa. Sasa saa zingine wanakupa ushuhuda, yani kwa kweli mtumishi, leo tumemwona Bwana, na mimi naitika amen. Sina ujasiri wa kuambia hali nilionayo, kwa sababu niliona kama nitawakatisha tamaa. Saa zingine vijana walikuwa wanakuja, na mimi ni kijana mwenzao, anaweza akaja tu namna hii, nikamwambia sikiliza, kuna mtu kwenye mahusiano ya kwako Mungu amesema sio yeye, lakini ndani ya siku 21 utathibitisha. Inafika siku 21 anakuja na ushuhuda, yaani Mungu amejibu kabisa live mtumishi, halafu namuitika amen. Lakini na mimi la kwangu linalofanana na la kwake, Mungu niambie, ndio yule mliyemwona juzi au mwingine?
Amenyamaza. Nimemsubiri kwenye ndoto, amenyamaza. Nimejaribu kufunga kwa maombi, amenyamaza. Sikuelewa. Nikamwambia Mungu, hichi ni kitu gani? Mungu na yeye hakunyamaza. Kwenye kumuuliza anajibu. Akasema, vitu vya kwako nimevipitisha kwa wenzako. Kwa hiyo mimi nikaanza kumtafuta mtu kwamba ndugu, niombee, una shida gani? Na kuna hili jambo hapa nalisubiri kwa Bwana, sioni direction. Mwingine anasema, mtumishi, juzi tu nilikuona kabisa Mungu alivyokuwa anakutumia, au unanipima? Anasema, siku nikupime wapi? La kwangu. Kanyamaza, kaniambia atalipitisha kwako. Huko ndiko nilikojifunza umuhimu wa kuwaheshimu watumishi wengine. Haikuja tu namna hii, lakini ninachokijua ni kwamba Mungu anaweza akamtumia yeyote kwa ajili yako. Kwa ile ya kusema atasema na mimi direct, ikaisha. Najua Mungu anaweza akasema na mimi kupitia wewe, na Mungu anaweza akasema na wewe kupitia mimi. Kwa hiyo tuheshimiane. Kama unanielewa, kupunga mkono. Kwa hiyo ukiendelea kukaa namna ambavyo unakaa ya kwamba mimi nachokijua mimi peke yangu, mimi ndio kila kitu, mimi ndio peke, utabaki nyuma sana. Kwa sababu kuna kitu cha kwako kiko kwa mwingine, kuna kitu cha mwingine kipo kwako. Na vingi ulivyo navyo hakuna hata kimoja cha kwako, ila vya kwako vipo kwa mwingine. Mungu aliweka mazingira ya namna hii ili mwili wa Kristo ujengwe. Na ili muweze kuhudumiana lazima mnyenyekeane. Asiwepo mkubwa kati yenu zaidi ya Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Muulize aliyeko karibu na wewe, unamsikia kitu Mungu anasema? Alafu mwambie tupa jicho hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale pakatikiswa, mfupa ukaanza kumtafuta mfupa mwenzake. Kuna mtikisiko katikati yenu. Mnaoandika andikeni. Kuna mtikisiko katika ardhi yenu. Kila mfupa utamtafuta mfupa mwenzake. Likija kongamano la mwezi wa 7, wengine mtatupa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine ambacho hakipo kwenye notes zangu, lakini fresh from heaven. Mko tayari kupokea? Au tuendelee? Mko tayari? Niliona kama watu kwenye kikundi, kila mmoja amewasha mshumaa. Huyu akajaribu kuzima mshumaa wa mwenzake. Lengo la kuzima ni ili wa kwake uonekane unang'ara zaidi. Lakini alipozima ile mishumaa mingine, ndipo alipogundua ya kwamba wa kwake mwanga umefifia. Kwa hiyo kuna watu wako hapa na wengine wananisikiliza. Ulipojaribu kuzima mshumaa wa mwenzako, ndipo udhaifu wa huduma yako ulionekana. Unang'aa kwa sababu kuna mwenzako anayeng'aa. Unaona njia kwa sababu mishumaa ya wenzako inawaka. Ulipojaribu kuizima na wakwako ulionekana ni mdhaifu na kuna giza. Kwa hiyo tamani mishumaa ya wenzako iendelee kuwaka. Msiendelee kuzima tena. Kuna wanaozima hata kimaombi. Unapataje ujasiri wa kuingia kwenye maombi alafu unafunga huduma ya mwingine? Unajua unachokifanya. Sikiliza neno la Bwana. Utakuja kugundua wa kwako sio kitu baada ya ile mingine kuzima. Saa zingine unatembea na kuona mwangaza sio kwa ajili yako. Ni kwa sababu wa kwako unawaka kidogo, lakini wa jirani yako unawaka kidogo, wa mwenzako unawaka kidogo. Ndio maana unajua watu wako wazimaji. Kibaya zaidi unaweza ukawa nao kwenye maombi, Kwenye kundi la maombi, lakini ni wazimaji. Mnakubaliana mfunge kwa maombi, mnafunga, kumbe wengine uliowaambia tufunge kwa maombi wanakufunga wewe.
Mzava, unanisikia ninachosema? Lazima uwe makini nani anayeomba na wewe. Usije ukasahau kila penye wanafunzi Yuda yumo. Wewe unafikiri Yuda alikuwa mtoka mbali? Alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Lakini lazima patokee mtikisiko, Yuda ajulikane kwamba sio miongoni. Haleluya! Ili jambo linatokea sasa. Ili jambo linatokea sasa. Turiani haitakuwa kama ilivyokuwa. Si unaona sifundishi nasema eh? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 ule mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 ule mstari wa 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Kilicholeta matokeo hayo yote ni tetemeko. Lazima litokee tetemeko. Likitokea tetemeko, misingi ya gereza lako itatikisika na milango iliyofungwa itafunguka na vifungo vyote vitalegezwa. Kuna tetemeko ninaliona katika ulimwengu wa roho. Ungependa kujua ni lini? Ungependa kujua kabisa ni lini linatokea? Wewe hujasikia linatokea lini? Sio leo. Sasa.
Amen.
Sasa.
Amen.
Dakika chache zijazo litatokea. Naelewa wewe ulienda kule kwenye vifungo vifunguke, havikufunguka. Kumbe protocol ya Mungu ni tetemeko kwanza, alafu misingi itikiswe. Na misingi ikitikiswa, vifungo haviachii kwanza, lazima milango ifunguke. Alo? Alafu milango ikishafunguka, sasa vifungo vinalegezwa ili upate pa kupita. Sasa Mungu anaona kuna haja ya kupitisha tetemeko, wewe unang'ang'ania, achia, fungua. Anasema a, mimi sianzagi kufungua. Kuna kitu kwenye ardhi nitapitisha tetemeko. Katika nyakati ambazo Mungu Baba amenituma kwako, ameniambia ndani ya siku za mwisho, katika uamsho unaokuja, liko tetemeko litapita. Liko tetemeko litapita, ili misingi itikiswe, ili milango ifunguke na kila kifungo kilegezwe. Lini? Sasa. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Sikia, Mungu ninayemtumikia hasemi uongo. Sasa tukishaanza kuomba usivute upako. So kuna watu wako huko kwa sababu waliona jana Mungu kasema na mtu fulani, anasema na mimi cha kwangu. Kwa hiyo kuna mtu yuko hapa kazi yake anasubiri Mungu anione. Anayeamua ni Mungu. Anayeonyesha ni Mungu. Anayefanya ni Mungu. Hebu muache afanye sawa sawa na ratiba yake. Usivute. Ukivuta utachukua vitu vingi, utachukua nafasi ya watu wengine Mungu kuwahudumia. Kwa sababu naona watu wana kiu. Haleluya. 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 Ghafla patakuwepo tetemeko.
La nini? La nchi. Misingi ya gereza lazima itikiswe. Na misingi ya gereza ikitikiswa, kuna milango ya huduma itafunguka. Kuna milango ya baraka itafunguka. Kuna milango kwenye kilimo itafunguka. Kwa sababu masuala ya uamsho hayagusi tu mambo ya kiroho, yanagusa hata malango ya kiuchumi. Kama unanielewa, punga mkono. Sijajua ni wangapi ambao wako tayari. Hebu punga mkono kama uko tayari. Sikiliza, kanuni ya kupokea ni simple. Uwe na kiu na uwe tayari. Uwe na kiu na uwe tayari. Hayo mawili. Kwa sababu kuna watu yeye anakaa kufuatilia mwalimu anatembeaje, lakini hayuko tayari kupokea. Usikubali neema ikupite hivi hivi. Wewe kutumwa hapa kuja kufanya tathmini, umekuja kupokea. Kwa kaa mkao wa kupokea. Maana katikati ya wengi wanaofanya tathmini hawakosekani. Yaani unaandika unasema hapa kaenda vizuri, alikuwa amevaa vizuri, alitumia muda vizuri. Sasa Mungu anasema na wewe ili uwe tayari kufanyaje? Kupokea. Na ndio maana kuna wengine wanapokea, wengine hawapokei. Hasa wenye upako. Mnahitaji neema kubwa ya Mungu. Kwa sababu unaweza ukawa na kaupako kidogo, alafu spirit ya kujifunza haipo. Huko tu. Kwa sababu unaomba. Ungejua kama we ni muombaji unahitaji kuombewa kuliko wengine, ungejivisha roho ya unyenyekevu. Ungejua kama una upako. Kuna vitu sasa hivi naishi si kwa sababu tu nijifunza kirahisi. Unakumbuka ile tu Mungu kaninyamazia, alafu ananitumia kusema habari za watu wengine, wengine wanapona alafu mimi siponi. Ndiko kulikonivisha kuona kwamba kuna msaada wa kimungu kupitia watumishi wenzangu. Sitamani na wewe Mungu akufundishe kwa njia hiyo, lakini si ujifunze sasa hivi ili usifike huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona inagoma kabisa, ujue kuna misingi ikitikiswa kwenye mahali ulikotokea, utajifunza nidhamu, utajifunza kunyenyekea, utavunjika. Hautasema kama sio mimi. Mara kadhaa nimefundisha watumishi wa Mungu, nikasema unaweza ukaomba siku 21. Matokeo sio zile siku, ni Mungu aliye mwingi wa neema na rehema. Kuna mtu ananielewa bado kidogo? Ukiwekeza kwa sababu nimeomba, sikia, Mungu angeweza akakugomea. Sikumbuki kama ni hapo au ni mahali pengine nilizungumza. Niliwahi kuomba wiki nzima, Mungu aondoe mwiba ulionitoboa. Hakuondoa. Nikakutana na mzee Kulola kwenye mkutano wake, nikamshirikisha yule ambaye yuko karibu naye, alafu akasema, yo, Mungu akukumbuke. Nikapona. Nikarudi nyumbani kusema, Mungu sikia, yeye kasema yo umeniponya, mimi sina shida, lakini kwa nini nimeomba wiki nzima umenyamaza? Na mimi najua wewe ni Mungu usiye na upendeleo. Ndiko nilikojifunza ya kwamba kuna kitu cha kwako Mungu anakipitisha kwa mtu mwingine, ili usije ukajivuna kupita kiasi. Kuna mtu ananielewa? Ndiko nilikojifunza kuna kitu kinachoitwa neema ya Mungu. Wako watu wameomba miezi miwili wapone, wamekufa. Wewe umeomba siku moja, Mungu amekujibu. Sio kwamba wewe ni mwema kuliko wale wengine. Kuna kitu cha neema hapo katikati. Tusisahau neema ya Mungu. Tusisahau upendo wa Mungu. Kuna saa zingine naweza nikaomba masaa 6, masaa 8.
Ninaomba, ninamlingana Bwana, halafu kule katikati nguvu za Mungu zinanishukia. Namwambia Mungu, sikiliza, najua sio kwa sababu ya bidii yangu, neema yako, ninanyenyekea chini ya msalaba. Ndiyo maana utakuja kugundua kiu ulionayo kimaombi sio majibu ya maombi yako, ni wewe ubadilike. Hujasikia nilichosema? Nasema hivi, kama unaomba, kiu kubwa unayotakiwa kuwa nayo sio Mungu ajibu hayo maombi, ni Mungu akubadilishe wewe unayeomba ili uwe ushuhuda, ili uwe ushuhuda. Kwa sababu kuna time inakuja watu hawaangalii unaomba Mungu amejibu. Kuna saa inakuja watu wanaangalia mienendo yako, alafu wajue kama wewe ni wa Mungu au sio wa Mungu. Lakini mienendo inakuwa sio kabisa, mpaka unasema hivi, Mungu na yeye anamjibuje huyu? Lakini sasa kwenye mazingira ya uamsho kuna wakati Mungu analiangalia neno lake, haangalii mtumishi wake. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Hata sasa kuna kitu Mungu anakwenda kufanya sasa hivi, dakika chache zijazo nitakwenda kuomba. Uwe makini, usinibebe moyoni mwako. Sikuja kuchukua nafasi ya Mungu wako kwenye maisha yako. Mimi ni sauti tu ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, ili ubaki na Yesu peke yake. Heshima ya Yesu iwe katika moyo wako, nafasi ya Roho Mtakatifu ibaki kwenye moyo wako. Useme huyu ni Mungu, nimemwona Bwana. Usije ukasema nimemwona Emmanuel. Useme nimemwona Bwana. Wangapi wanaahidi kwamba watamrudishia Mungu utukufu? Simama kwa miguu yako. Jesus. Mnaoimba kaeni vizuri. Tunataka tukamwabudu Mungu. Je, ulete wimbo ambao una uhakika ndio ambao unausikia rohoni. Ukileta mwingine maana yake umepoteza network. Kwa wakati unanyanyuka umuulize Roho Mtakatifu kule mbinguni wanaimba nini? Kwa sababu kule mbinguni na wenyewe wanaimbaga. Na ukifanikiwa kuimba ule wimbo ambao wao wenyewe wanaimba, kunakuwa na wingu kubwa sana linateremka. Usije ukafikiri kule mbinguni wananyamaza kimya. Gorobo sheke rindabasiki. Likonda rakasiki rikabashiki. Jesus. Uamsho unakuja. Mahali uliposimama patatikiswa. Makanisa yatatikiswa. Dini zitatikiswa. Biashara zitatikiswa. Ardhi itatikiswa. Kusudi la Mungu litasimama. Ninajua ya kwamba Mungu anaweza mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika. Kila kinachozuia kitatikiswa. Kila kinachozuia kitatikiswa. Ubishi ulio nao utatikiswa. Kiburi ulicho nacho kitatikiswa. Upako unaofikiri unao kiasi ambacho huoni neema ya Mungu kwa wengine utatikiswa, kwa sababu saa imekuja. Mungu anataka heshima yake. Yesu anataka heshima yake. Roho Mtakatifu anataka heshima. Andaa moyo wako basi. Usinyanyue handbrake. Uwe free. Achilia moyo wako kwa Bwana. Yesu anaomba ufungue moyo wako. Yeye ni gentleman. Roho Mtakatifu yuko very gentle. Haingii kwa kulazimisha. Anakuuliza kama uko tayari, mpe nafasi. Mpeni Roho Mtakatifu nafasi ndani ya mioyo yenu. Come on, jiachilie kwa Bwana. Mpe Yesu nafasi yake. Inawezekana ukashindwa kupredict nini kinachokwenda kutokea. Yeye anajua nini kinachokwenda kutokea. Connect basi. Hata kiwango fulani cha imani kiinuke ndani yako basi. Hata kiwango fulani cha kiu kiinuke ndani yako basi. Hata kiwango fulani cha utayari Kiinuke ndani yako basi. Kama hujui nini kinachokwenda kutokea, mwambie tu Bwana Yesu, nipo tayari. Hatafuti walio qualify, anawa qualify walioko tayari. Iko neema ya Mungu, haangalii udhaifu wako, haangalii kiwango cha kiroho chako, haangalii wewe ni fundi wa kuomba namna gani. Anatafuta tu moyo, anatafuta tu unyenyekevu, anatafuta tu utayari, anatafuta tu kiu ndani yako ili aweze kupita. Mahali ulikosimama patikiswe. Ni kitu gani ambacho kinatakiwa kitikiswe ili matokeo yaonekane kwenye maisha yako? Ni ardhi ya kwako itatikiswa, ni moyo wa kwako utatikiswa, ni ndoa ya kwako itatikiswa. Kila mahali ambapo umeweka tumaini patatikiswa, ili ulimwengu mzima, ili wilaya nzima ijue ya kwamba tumaini la kweli lipo kwa Yesu peke yake, haliko mahali pengine, haliko mahali pengine. Hakuna chochote ambacho Mungu amekupa au atakachokupa ili ukitumaini, lakini Mungu anakupa ili umtumaini aliyekupa, usitumaini ulichopewa. Saa inakuja ambao tumaini lako halitakuwa kwa mke wako, tumaini lako halitakuwa kwa mume wako, tumaini lako halitakuwa kwa watoto wako, tumaini lako halitakuwa kwa mwajiri wako. Unaweza ukafukuzwa kazi, lakini hatuishi kwa sababu tunafanya kazi, tunaishi kwa sababu Yesu anaishi. Ndio maana alisema nanyi mtaishi kama mimi ninavyoishi. Kuna uamsho unakuja. Hutaweka tumaini lako kwa kile ulicho nacho. Mungu akiona tumaini lako liko kwa kile ulicho nacho, atatikisa pale, ili ujue ya kwamba msaada wa kweli unapatikana msalabani, unapatikana msalabani, unapatikana msalabani. Hatunaga assistant Jesus, hayupo, hayupo. Yeye mwenyewe ni msaada wako, hana msaidizi. Leta huo wimbo unaosikia.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Achilia moyo wako kwa Bwana.
Utukufu na heshima bila wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Hapa.
Ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana.
Uwepo wa Mungu umekufunika.
Ni wewe Bwana.
Kuna maelekezo ambayo Roho Mtakatifu ananipa.
Kwa watoto wako.
Kuna watu wako hapa, mishumaa yao ilizimwa. Leo aliyeiwasha anaiwasha tena, nayo itang'aa sana.
Yes, Lord. Oh, Jesus.
Lakini kuna watu wako hapa wamekuwa wakitubu, Mungu awasamehe, lakini iko dhambi inayokusonga kwa upesi. Na mimi nilikuwa nikimuuliza Mungu, sasa dawa nini? Akaniambia kuna mambo mawili, kuna msamaha na kufunguliwa. Kwa sababu Yesu alisema atendaye dhambi ni mtumwa wa hizo dhambi. Kwa hiyo dhambi zilizotengeneza utumwa zinatakiwa kusamehewa, lakini pia kufunguliwa. Wengine ni watumishi wa Mungu, lakini unajua hawana ushuhuda. Wengine walisharudi nyuma na hakuna anayejua kama ulisharudi nyuma. Kama uko hapa, nyosha mkono wako tuombe na wewe, ili Mungu anapopita kutikisa, matokeo basi yaonekane kwenye maisha yako. Usimwangalie mtu kushoto wala kulia, nyosha mkono wako mahali ulipo ili tuweze kuomba. Songa mbele, songa mbele. Yo, iendeleza huo wimbo. Ninatamani nikufuate mwenyekiti kwa sababu ninakuona.
Sasa
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Nimepotelea mbali, sasa narudi. Ninaomba nipokee sasa, sasa narudi, narudi,
Kama uko hapa uliumizwa na aliyetakiwa kukuombea, Na ghafla wewe na yeye kuna ukuta katikati yenu, songa mbele. Uliumizwa na aliyetakiwa kukufariji, uliumizwa na mpendwa. Sihitaji useme nani huyo mpendwa, lakini nafsi yako unaona kabisa kwamba taa yako ilizimwa. Songa mbele.
Narudi, narudi.
Ni uamuzi wako kama unataka kuvuka.
Sasa ninaelewa kuna watu ambao wamekuja kutengeneza na Yesu na kuna watu ambao wana majeraha ndani yao. Uliumizwa na yule ambaye ulitegemea akuombee akakuchinja. Taa yako ilizimwa kwa sababu tu ya maneno. Unajua, ngoja niwaambieni, kuna watu wako huko hawajatoka mbele, lakini jina la Mungu ninayemtumikia linatukanwa kwa ajili yao. We katibu, hujaona kwenye hivyo viuno kulivyokana roho ya zinaa na inawatesa watu? Yaani kuna mtu tu anatembea na mume wa mtu. Iko tu. Unajua kitu kinachokwenda kutokea, na hapo na penyewe patatikiswa. Subiri uone. Subiri uone. Kwa sababu sikiliza, sikutanii. Yes, there is no other Jesus like my Jesus Christ. Hakuna Yesu mwingine kama Yesu ninayemsema. Hapa tunakwenda kufanya toba. Ninyi mliokuja kwa kuumizwa na ninyi ambao mmekuja kutengeneza na Bwana Yesu, wote tunaingia kwenye category ya kumwambia Bwana Yesu refresh. So unakumbuka kuwasha tena kompyuta upya. Ndicho tunachokifanya. Lakini nakupa nafasi wewe ambao uko kwenye kiti, kwa sababu ninaona kifungo cha uovu kwenye kiuno chako. Sikiliza, hata kama hauji, kwa sababu aliyekufa kwa ajili yako aliumia sana, atakufuata ukiwa umeketi hapo hapo. Ila angependa tu uje kwa hiari yako.
Mungu Baba uliye mbinguni,
Nyosha mikono yako. Tunakupa nafasi nyingine kama uko tayari.
Baba litukuzwe.
Yesu anakuita.
Ufalme
Yesu anakuita. Yesu anakuita. Ndio maana moyo wako unaenda mbio. Ndio maana huna amani. Njoo kwa Yesu.
Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe.
Jesus.
Ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Jesus. Nyosha mikono yako juu. Rudia sala hii. Bwana Yesu, ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kama lazima nianguke, niangukie mikononi mwako, utanionea huruma kuliko kuangukia mikononi mwa adui zangu, wasije wakanimaliza. Ninakata rufaa kwa kuitumia damu yako. Nisamehe dhambi zangu, futa majina yangu kwenye vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisamehe dhambi zangu zote, ingia ndani yangu kwa upya, kwa Roho wako Mtakatifu, kwa Roho wako Mtakatifu unifanye niwe wako. Ule uweza unaonibadilisha Na kunifanya mwana wa Mungu. Uingie ndani yangu kwa Roho wako Mtakatifu. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Nijaze imani ya kuwasamehe wengine kama unavyonisamehe mimi. Yesu niongezee imani, Yesu niongezee imani, Yesu niongezee imani, Yesu niongezee imani, Yesu niongezee imani. Amen. Ukiwa umefunika macho, kuna nguvu za Mungu zinawatembelea watu walioko kule nyuma, kwa sababu ninaona mapepo yalikuwa akimzuia mtu asiokoke. Sijajua kama mapepo mmesikia habari hii ya kwamba Yesu yuko humu ndani. Popote mlipo mnasikia ya kwamba Yesu yuko humu ndani. Na mimi ninawanywesha damu ya Yesu, kwa sababu aliyekufa kwa ajili ya huyo mtu yuko hai. Jina lake anaitwa Yesu. Kila kifungo kwenye hicho kiuno kiachie. Kila agano kwenye hilo tumbo la uzazi livunjike. Kila kifungo kwenye huo mgongo kiondoke. Sasa sio baadaye. Sasa sio baadaye. Sasa sio baadaye. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Taa zilizozimwa iwe nuru sasa kwenye maisha yako. Iwe nuru sasa kwenye maisha yako. Iwe nuru sasa kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza ninakutangazia mene mene tekeli na peresi. Ufalme wako umepimwa na umeonekana haufai. Ninaiachilia damu ya Yesu juu ya huyo mama. Ninaiachilia damu ya Yesu juu ya huyo dada. Ninaiachilia damu ya Yesu juu ya huyo kaka. Ninaiachilia damu ya Yesu juu ya huyo binti. Achia maisha yake. Yesu ana haja naye. Achia nafsi yake. Yesu ana haja naye. Yesu ana haja naye. Kila mahali patikiswe, kwenye ndoa patikiswe, kwenye ardhi patikiswe, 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 patikiswe. Ninaona tetemeko, ninaona tetemeko linapita mahali kwenye ardhi uliyotokea. Ninaona tetemeko mahali ulikosimama. Ninaona tetemeko kwenye nyumba ya kwako. Ninaona tetemeko kwenye biashara ya kwako. Ninaona tetemeko kwenye shamba la kwako. Ninaona tetemeko kwenye ardhi ya kwako. Ninaona tetemeko, linapita tetemeko, linapita tetemeko. Wote mnajazwa Roho Mtakatifu, wote mnajazwa Roho Mtakatifu. Kuna mahali panatikiswa, panatikiswa, panatikiswa. Pokea Roho Mtakatifu sasa. Mahali popote panatikiswa, paliposhikilia hatima yako panatikiswa, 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 panatikiswa. Roho Mtakatifu anapita. Pokea Roho Mtakatifu. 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 Anapita juu yako. Anapita juu yako. Mahali ulikosimama panatikiswa. Liko tetemeko, liko tetemeko, liko tetemeko. Misingi ya gereza inavunjika. Misingi ya gereza inatikiswa. Misingi ya gereza inatikiswa. Malango yanawekwa wazi. Malango yanawekwa wazi. Malango yanawekwa wazi. Mpaka kule nyuma. Malango yanawekwa wazi. Malango yanawekwa wazi. Malango yanawekwa wazi. Ninaona misingi ya Iringa kwa mtu aliyeko hapa inatikiswa. Inatikiswa. Na bibi anaachilia hatima yako mahali ulipo. Jesus name. Round sekeria bashaka. Robos. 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 Kuna mwingine kule nyuma. Kuna mwingine kule nyuma. Ninaona kabisa mbele ya macho yangu pameandikwa hivi, Mbena. Iko roho inayomfuatilia huyo mtu. Jesus name. In Jesus name. Misingi ya kwenu inatikiswa na gereza Na milango inafunguliwa na kila kifungo kinayeyushwa. Jesus. Roho ya mtu aliyekufa haitakaa ndani ya mtu aliye hai. Roho ya mtu aliyekufa haitakaa ndani ya mtu aliye hai. Roho ya mtu aliyekufa haitakaa ndani ya mtu aliye hai. Mauti unamwachilia. Ninaona mtu ambaye ana uchungu wa kifo. Huo uchungu unaachia. Huo uchungu unaachia. Huo uchungu unaachia. Jesus name. Saidieni kule nyuma. Jesus. Rese kiria basanda. Yesu kiria masaka. Waombaji msaidieni kule nyuma. Glory to God. Glory to God. Touch. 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 Mtu mmoja akemee roho ya mauti iliyoko ndani ya huyo dada aliyeko hapo. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Jesus name. Utamtumikia Mungu aliye hai. Jesus, touch. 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 Uko upako juu yako. Uko upako juu yako. Hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Jesus name. Rindobo shekerianda rakuria bashekerianda rabokora. Harrison, ni Harrison. Kuna Yuda wako kwenye timu. Uendelee kuomba kwa sababu Mungu anawaondoa wasio sahihi. Glory to God. Jesus name. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. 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 Endelea kuomba usinyamaze. Endelea kuomba usinyamaze. Nguvu za Mungu ziko juu yangu. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Pokea huo upako unaovunja nira za Ibilisi. Naona upako. Naona upako. Naona upako. Naona upako. Naona upako. Unabadilishwa kuwa mtu mwingine. Take it in Jesus name. Take it in Jesus name. Kwa walioko mbali, nguvu za Mungu zikushukie mahali ulipo. Upo nyumbani, uko sebuleni, nguvu za Mungu zikutembelee mahali ulipo. Pokea neema ya Bwana. Pokea spirit of grace. Pokea roho ya neema. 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 Mungu akupe nguvu ya kuchallenge challenges zako. May God give you power to challenge your own challenges. Receive it in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Neema iliyoko hapa iwe juu yenu pia. Neema iliyoko hapa iwe juu yenu pia. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Hutakufa bali utaishi. Touch. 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 Na vua hizo sanda in the name of Jesus. Endelea kuomba usinyamaze. Ninaona mafuta yanayovunja nira kwenye maisha yako. Yako juu yako sasa. Yako juu yako sasa. Yako juu yako sasa. Yako juu yako sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Take it in Jesus name. Rinda bashukuru. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Ninaongea na roho fulani katika ulimwengu wa roho. Sasa mnamshikilia, kwani ni wa kweli? Na ijulikane kama mimi ni mtu wa Mungu. Na ijulikane. Na ijulikane kama mtaendelea kukaa ndani yake. Nguvu za giza, sikieni neno la Bwana. Kama mimi ni wa Mungu, itajulikana. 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 Strong man. Strong man. I break your powers in Jesus name. I break your powers in Jesus name. Ulisema hakuna mlokole anayekuweza. Na Yesu unaweza ukashindana naye. Mungu niliye naye ni moto ulao. If I am a man of God, Let the consuming fire of my God come upon you. Let the consuming fire of God come upon you right now. Fire, Jesus' name. Fire on you in Jesus' name. Fire on you in Jesus' name. Tuone kama mtabaki. Nguvu za giza. Huyu hawezi kuwa anawahosti. Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achieni nafsi yake, vinginevyo mnapigwa ninyi na wajumbe wenu. Saa hii falme, mamlaka, wakuu wa giza nje ya huyu dada, lakini mna connection na huyu dada. Saa hii na majira haya ninaamuru moto kutoka mbinguni ushuke juu yenu, ushuke juu yenu, ushuke juu yenu kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Rika basoko rika bashaka rako soko poko rika bashaka roshe keriamanda raka rapa kosaka ropo kosaka reko saka rabosheke rindo roko sakari abana roko rika bashaka rako saka rabosheke rikas. Jesus name. Utamwachia, hautamshikilia, utamwachia. Endelea kumshukuru Mungu kila mtu kila mahali sasa. Na vazi walilokuvalisha ninalivua, na masingizio waliokuvalisha kama vazi tunalivua kwa jina la Yesu. I have got a prophetic word for you. Endelea kumshukuru Mungu. Jesus. Rekarase kerinde siki. Dosh. Endelea kumshukuru Mungu kila mahali sasa. Umsamehe.